Yes, mtazamaji wa 69 Sports, kama hivyo unavyoweza kuona ni wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo wao wa kesho dhidi ya Bandari ambao utapigwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa dhidi ya Gor Mahia katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, ambavyo kama hivyo unavyoweza kuwaona wachezaji wote wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa hapa. Ni kikosi cha Simba. Tunaweza kumuona pale Jonathan Sowah, usajili wa kwanza kabisa ambao umefanyika ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika safu ile ya ushambuliaji, ambapo mashabiki wengi wa Wekundu wa Msimbazi Simba wanataka kufahamu nini anaenda kukifanya ndani ya msimu mzima na katika mashindano yote ambayo Simba wamekuwa wakishiriki. Lakini kumuona wa Msimbazi Simba, lakini pia wachezaji wengi ambao wamesajiliwa hapa ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ya nyota ama sajili mpya ambazo zimesajiliwa katika kikosi hiki bado hawaonekani hapa. Tunaweza kumuona Elie Mpanzu akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefika hapa kwa ajili ya kwenda kutoa burudani iliyokuwa safi na burudani kabambe siku ya kesho, ambapo mashabiki wa Simba wakiwa na kiu kubwa kwa mara ya kwanza kwenda kukishuhudia kikosi chao na kukiona. Mwalimu Fadlu Davids akiwa anasimamia mazoezi haya. Nipo na Anodi hapa.
Ya, naam, barabara kabisa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya wageni wao kutoka Kenya, Gor Mahia, ambapo tumewasikia leo wakiwa wanatamba bwana kwamba wao walishawapiga Simba mara nyingi, kwa sio ajabu kwao. Kama unavyokiona kikosi kikifanya maandalizi ya mwisho na kuna wachezaji baadhi wakiwa wanasubiriwa, wapo kwenye timu, majukumu ya timu ya taifa kule kwenye viwanja vya New Amaan Complex Zanzibar, ambapo kocha kama alivyoeleza mapema siku ya leo kwamba ni 50-50 kama atawatumia au hatawatumia. Hiyo inatokana na maelezo ya fitness coach kwamba watakuwa sawa au hawatakuwa sawa kutumia katika mchezo wa kesho dhidi ya Gor Mahia.
Lakini pia tumeweza kumuona Mzamiru Yasin kiungo punda kweli kweli ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa muda mrefu alikuwa hajaonekana. Siku ya kesho mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza kwenda kumuona. Je, mwalimu Fadlu Davids anaweza kumtumia? Lakini pia tumeweza kumuona beki kutokea pale Mamelodi Sundowns yuko hapa akiwa ni sehemu ya mazoezi ya kikosi cha mnyama. Tunaweza kumuona mwalimu Suleiman Matola naye yupo hapa anasimamia mazoezi ili mradi kesho burudani iweze kuwa kabambe kweli kweli. Wa Simba wana kiu na shauku ya kwenda kuonyesha ambao wanatamani kwenda kuona nini wanafanya ndani ya siku ya kesho. Mashabiki ama kwa hakika itakuwa ni full house, kwa sababu mpaka hivi sasa tunavyozungumza ticket ni sold out. Wengi kweli kweli ambao kutoka sehemu tofauti tofauti wameshaanza kuwasili hapa jijini Dar es Salaam kuja kushuhudia burudani kutoka kwa mnyama. Anodi, unaona?
Naam bwana, naona bwana mazoezi yana taradadi kabisa. Hii ni kujiweka sawa kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kama wenyewe Simba wanavyosema kwa Mkapa hatoki mtu, basi wanajiweka sawa kuhakikisha kwamba Gor Mahia hatambi hapa. Hapa ni nyumbani na atakuja ataondoka bila kutamba. Kama ilivyoelezwa mapema siku ya leo kwamba gate ataanzia saa 2 asubuhi. Kwamba saa 2 asubuhi unaweza ukawasili hapa ili kuweza kushuhudia kabambe kabisa kuelekea katika siku ya Simba Day, ambapo burudani zitakuwa ni za kutosha majira ilivyoelezwa kabla ya mchezo wa Simba. Mchezo itakayoanza ni ya Simba Veterans, pia shuhudia Simba Queens, wasanii Amboso. Ni hivyo.
Kwa burudani za kutosha kweli kweli katika siku hiyo ya kesho, ambapo mama Simba anatoka sasa mafichoni na kwenda kuonyesha nini anaweza kwenda kufanya. Wachezaji kuonekana wenye sura ya furaha, lakini pia bashasha na kiu ya mafanikio ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Elie Mpanzu ambaye msimu uliopita anaonekana vizuri japokuwa pia katika dirisha dogo. Safari hii ameanza simu, ameanza anaweza katika michuano ile ya kimataifa, lakini pia katika michuano ya ndani tusubirie na kuona ya mashabiki kwenda kikosi chao msimu kinaenda kufanya nini cha ya mwalimu Fadlu Davids kuthibitisha kwamba kikosi cha safari hii kilichokuwa bora na kikosi kilichokuwa kizuri. Hivyo basi mashabiki tegemee vitu vizuri na vitu vya kwa wana.
Naam kabisa. Unajua hizi mechi siku maalum ni kocha na mashabiki timu yao. Je, usajili uliokuwa unataka mitandaoni unazaa matunda? Je, yaliyomo yamo? Ni siku ya kesho bwana. Usajili kwamba wengi sana watamani kumuona Jonathan Sowah na kiwango chake kile kile eza maradufu kabisa, kwa sababu ametamba sana na kocha amejinadi kwamba X Factor alikuwa anatafuta ameipata po, na itaonekana hiyo siku ya kesho. Kwa mashabiki wafike kwa wingi, wajishuhudie wenyewe kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa mitandaoni kipo. Naam, barabara kabisa.
Yaliyomo yamo ama rahasha.
Ya, mimi naona yatakuwemo hiyo siku ya kesho, watu wafike kwa wingi wakiwa na jezi zao mpya kabisa na mdhamini mpya wa Betway pamoja na Diadora pale juu bwana Jeruti amefanya jambo lake. Naam.
Mambo bila shaka yatakuwa mazuri na yenye kuvutia, japokuwa kama katika kikosi hichi cha leo hapa sio wachezaji wote ambao wameweza kufika. Mashabiki watakuwa wanajiuliza Mohamed Bajaber yuko wapi, lakini mwanzoni kabisa aliweza kuonekana katika mkutano na waandishi wa habari kuzungumza namna ambavyo walivyojiandaa kuelekea katika mchezo huo wa kesho. Tunaweza kusema mwalimu anaandaa zile zake, sio wanajeshi wake wote wakaweza kuonekana katika mazoezi ya siku hii leo.
Naam, unajua bwana, ukiingia vitani sio lazima uonyeshe silaha zako zote, nyingine inabidi uziweke akiba bwana, ili uweze kuwaonyesha surprise wale ambao ndio kupambana nao. Tutegemee surprise nyingi siku ya kesho, wale ambao wengi ambao hujawaona hapa kwenye mazoezi ya mwisho, ila utawaona pia, maana muda bado upo kidogo. Kuna masaa machache hapo mbele wanaweza wakajumuika na kujiweka sawa kabisa, labda kocha ameandaa.
Kiu kubwa ya mashabiki kutaka kuona mnyama anampasua mtu katika uwanja wake wa nyumbani.
Naam, kama ulivyotangulia kusema bwana, kesho ni siku ya burudani. Licha ya burudani, kama wenyewe Gor Mahia walivyojinadi kwamba kesho hawatakuwa wanaingia kama kucheza mechi ya kawaida ya kirafiki kama mechi nyingine, na wanaijua vizuri Simba, hasa kocha ameiongelea Simba kwamba ni timu kubwa Afrika na ameiona muda tangu yupo Ghana kule na Asante Kotoko ameweza kuisoma vizuri na kuiona katika